Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, mpenzi mtazamaji. Rigathi Gachagua amevamia ngome yake Rais William Ruto ya Rift Valley na kuingia kwenye uchaguzi mdogo wa Emurua Dikirr baada ya mbunge wao Johana Ng'eno kuaga dunia mwezi wa pili tarehe 28. Leo ninashukuru sana. Juzi tu yapita wiki moja tuliweza kumpea Rigathi Gachagua mawaidha kupitia kwa hichi kituo chetu kwamba amekuwa akiitwa mkabila, amekuwa akiitwa kwamba chama chake ni cha wakabila, chama chake cha DCP kazi yake ni kutoa wagombea upande wa Mount Kenya peke yake. Nikamuomba Rigathi Gachagua kwamba ingekuwa ni vizuri aweze kumtoa mgombea kugombea kiti cha ubunge eneo bunge la Emurua Dikirr, na ni kama Rigathi Gachagua aliweza kunisikiliza. Leo siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2026, Gachagua ametangaza kumzindua na kumpea tiketi Vincent Rotich kuwa mgombea wake katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Emurua Dikirr unaotarajiwa kufanyika mnamo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2026. Hafla ya kumtangaza na kumpea cheti cha kugombea uchaguzi huo ilifanyika katika headquarters, makazi makuu ya chama cha DCP Nairobi, mahala ambapo wazee kutoka Emurua Dikirr, wazee wa Kipsigis walienda mpaka Nairobi wakamuomba Gachagua aende Emurua Dikirr, aende apige kampeni.
The contest is defined. Project ya Ruto na choice ya wananchi, si ndio? Sasa mjue ya kwamba maneno imeisha. Unajua walitisha watu hivi vya madogo dogo, lakini chama hawezi tishwa na Ruto, ni hii ya DCP, si mnajua? Kwa hivyo tunajua ambaye huyu, na nimemwambia huyu kijana ako na 37 years, alikuwa chief, anapendwa na watu. Nimemsikiza huyu ako na damu ya marehemu Ng'eno. Huyu kijana ako na ushujaa ya marehemu Ng'eno, na huyu kijana nimemwambia atatishwa, asiogope. Atajaribu kupewa pesa, usichukue pesa kuuza jamii, si ndio? Na ameniambia hawezi chukua pesa, si amesema mbele ya wazee? Utatafutwa saa hii, Murkomen wataanza kutafuta wewe na Cheruiyot na pesa utaletewa hata milioni 100 wewe kijana. Unajua nilikuwa na candidate Banisa alikuwa anaenda kushinda, akaitwa na Ruto akapewa 100 million akawacha kiti. Wewe kijana, nimekuambia mbele ya wazee, hata ukipewa 200 million usiuse watu wenu, usiweke pesa mbele ya kufanyia jamii ka. Si kijana ako sawa? Anaweza nunuliwa huyu? Hawezi. Mnanihakikishia? Akinunuliwa nitaita nyinyi wazee nimuulize, mliniletea kijana ambaye ameuza jamii, si ndio?
Sasa kiongozi huyo wa chama cha DCP Rigathi Gachagua alimkabidhi Rotich cheti chake cha uteuzi wakati wa hafla hiyo ya kuidhinishwa kwake kugombea ubunge, na Bwana Rotich Vincent watatoana kijasho kikali na mgombea wa chama cha UDA mwenye anaitwa Dollarline baada ya Dollarline kusemekana kwamba aliweza kumuibia Blue kura kwenye mchujo wa chama. Sasa wananchi wa Emurua Dikirr ambao walikuwa upande wa headquarters ya Rigathi Gachagua ya DCP Wamemhakikishia kwamba watapigia DCP kura na mgombea wa DCP, kwa sababu yule mgombea ndiye atakuwa anawakilisha sauti ya wananchi, bali yule mgombea wa chama cha UDA atakuwa anasikiliza William Ruto.
Ile mtu nasikia ameletwa pale na UDA ni mtu ya Yesa, si ndio? Si muko na matatizo? Sasa huyo asaidia nyinyi.
Na wananchi hawa wa Emurua Dikirr wameweza kutaja sababu ambazo zitafanya wao kumchagua mgombea wa DCP. Karibu. Kama wewe ni mgeni, ninakuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, bonyeza kengele. Tusonge mbele kwa uchaguzi ama tusonge mbele kwa utaratibu. Like video tafadhali. William Ruto ni muoga. Ruto ni muoga. Anaogopa kukua embarrassed nyumbani kwake. Mnaelewa hata kile ambacho kiliweza kufanyika upande wa Baringo, mahala ambapo William Ruto alienda akamnunua Gideon Moi, akamwambia toka kwenye uchaguzi huu wa Baringo senatorial race. William Ruto asipomnunua huyu candidate wa DCP eneo la Emurua Dikirr, I'm 100% sure atashinda. UDA isipoiba kura upande wa Emurua Dikirr, I'm 100% sure huyu mgombea Vincent Rotich atashinda, kwa sababu eneo la Emurua Dikirr wamekuwa na mazoea ya kukua upinzani, hawawezi wakampigia kura mgombea wa serikali. 2013 waliangusha mgombea wa Jubilee. 2017 the same way, wakapigia opposition ambaye alikuwa ni Johana Ng'eno.
Ile mtu nasikia ameletwa pale na UDA ni mtu ya Yesa, si ndio? Si muko na matatizo? Sasa huyu asaidia nyinyi. Huyu Kasongo ameunga yeye mkono kutoka 2013, mkamwangusha. Akasimama 2017 na 2022 na 2027 na 2026. Tarehe 14 mwezi wa 5 mtamwangusha. Si aliangushwa na nyinyi? Kuna pahali mumeenda? Si muko tu? Si nyinyi ndio mliangusha hii mtu ya Ruto?
Wonders is going to happen in Emurua Dikirr. I'm telling you the truth. Na ninaomba huyu mgombea Vincent Rotich mwenye amepewa cheti na DCP asikubali kununuliwa. Tunataka mtifuano, tunataka siasa kali. Ndio tunataka kuona kati ya William Ruto na Rigathi Gachagua nani mkali. Kumbuka kwamba wananchi hawa wa Emurua Dikirr wao wamesema kwamba yule ambaye aliweza kupewa tiketi na UDA ni Mr. Yes Sir, mwenye atakuwa anaitikia chochote kile ambacho William Ruto atakuwa anakisema. Hawa watu wa Emurua Dikirr wanasema kwamba wako na matatizo ya kunyakuliwa kwa mashamba yao. Kwa hivyo wanataka mtu ambaye ni jasiri kama Johana Ng'eno mwenye alikuwa anakataa mashamba ya watu wa Emurua Dikirr yasiibwe. And that is the reason as to why wamesema kwamba wao huenda wakamchagua Vincent Rotich, mtu wa DCP, kwa sababu atakuwa anasikiliza sauti ya mwananchi. Huyu wa UDA Bwana Dollar Line, watu wanasema kwamba ni kibaraka cha William Ruto.
Tukiongea saa hii pale kwetu hakuna barabara inaendelea. Tukiongea saa hii pale kwetu watu wetu wanaenda kutafuta madawa pale Bomet County. Tukiongea saa hii pale kwetu hakuna stima. Tukiongea saa hii Kuna watu wengi sana wameuawa kwa maneno ya mashamba. Mimi nimeamua kuungana na Vincent, lakini sijashindwa kwenda kuungana na wale wengine. Nimeungana na Vincent kwa sababu niko na ukweli ya kwamba watu wetu wenye waliuawa waliuawa na wale watu wengine. Mimi siyuko tayari kukula na watu wenye waliua watu wetu. Siyuko tayari kukula na wale watu wanachukua mashamba yetu. Na hiyo tutasema bila kuogopa. Jana tumetafutwa usiku, mimi nikaambiwa United Opposition wameamua ya kwamba lazima tukue na candidate moja. Na tutaendelea namna hiyo kwa sababu tukienda na kukawa hiyo kura ya Dikirr, wale watu watachukua hiyo kiti. Si ndio? Mimi nataka niwaombe. Safari tumeanza. Na mimi naomba tuanze pamoja. Msichoke, msinunuliwe, msitishwe. Twende alafu tufanye Vincent akuwe MP wetu na Emurua Dikirr itabadilika.
Oh, Kipsigis hajakukosea. Ruto ni Mnandi. Na mimi nimesema hatuna uhusiano na Wanandi kama umesikia. Waende kwao, tubaki Kipsigis kwetu. Asante sana Riggy G. Wacha niambie nyinyi, saa hii tuko na shida. Wale watu wanapigwa risasi ya Ng'ata hapa Esoit, Shuka, wale wanapigwa kwa ile shamba ya Kipsigis. Kipsigis County Government ile ya Moroni. Wale watu anasumbuliwa hapa Tinet, ile Nguruoni mpaka Ndabibit ni jamii ya Kipsigis. So jamii ya Kikuyu mali ananisikia yote, mimi ni Kamelan. Mimi ni Kamelan kutoka jamii ya Kipsigis. 3 million 600. Na hatuna uhusiano sahi na Ruto. Baba yetu alikuwa moja. Kama wewe Riggy G, baba yenu alikuwa moja ambaye alioa wa mama watatu ya Kikuyu na wa Meru na wa Embu. Si ni ukweli? So shida ya watu ya Nandi asituletee jamii ya Kipsigis. So tuko nyuma yako na tutakushika na tutakulinda na tutakupea kura. Tutasikie kifo ya Ng'eno. Tunataka Ng'eno. Na nilikuwa nimesema Farouk awekwe ndani. Na wewe ni my lawyer. Kalonzo ni my lawyer. Ninaringa kwani Farouk ako na gani? Niko na Riggy G. Asaidie Kipsigis. Niko na Kalonzo asaidie Kipsigis. Akalakeja. Moto ngemete njichi. Moto ngemete. Shamba ya Kericho eka milioni 2. Mpaka saa hii mtu anataka kubadilisha title deed ya Kipsigis. Eka milioni 2. Eti saa hii Kericho tea amekuwa ya binafsi.
Mimi ninaomba huyu candidate wa DCP asinunuliwe. Asikubali kununuliwa. Ninaomba tushuhudie mtifuano mkubwa. Tuone ngome ya William Ruto kutakuwaje. Bado imeyumba baada ya wananchi kusema kwamba hawajaona maendeleo, au bado iko intact kwa William Ruto? William Ruto asiogope aende kununua huyu candidate, kwa sababu Bwana Ruto yuko na mazoea ya kutumia pesa za serikali aende anunue huyu candidate wa vyama vingine. Mliona alifanya Banisa, akafanya Baringo. Tunaomba asifanye hilo. We want to see the real democracy. Ndio. Na iwapo huyu mbunge atashinda, atakuwa ni mbunge wa kwanza kushinda kupitia kwa chama cha DCP. Rigathi akishinda eneo la Rift Valley, basi itampea nguvu ya kupiga siasa zaidi eneo la Rift Valley. Na hii itapea William Ruto mtihani tukielekea kwa uchaguzi ujao kupiga siasa kabisa eneo lake. Kwa hivyo President Ruto, let him respect democracy, asitumie pesa. We want to see the real politics, not politics of money. Mimi ni Bwana Ezra, asanteni sana.